Nafikiri mpaka sasa hivi kwenye vibonzo Yanga wanaongoza.
Yanga wamefanikiwa kukera zaidi.
Yanga wamekera zaidi kuliko vile ambavyo Simba wamewakera kwenye kile kibonzo ambacho kimepita. Kwa sababu picha, unajua ukitazama picha ya Yanga, kibonzo cha Yanga cha Simba, kile kibonzo ukitazama kwa ukaribu, ile picha ambayo wametengeneza kwa muonekano wa mtu kukaa, anaonekana kama kuna picha fulani Engineer inaonekana hivyo. Lakini sasa kwenye sura aliye design kibonzo cha Simba pia hakukopi vizuri sura ya Engineer Hersi.
Sio kama ndio ilikuwa lengo kwamba wasimweke moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia ile kuna picha ya Engineer Hersi ambaye exactly amekaa pose ile.
Hiyo imekaa pose hilo.
Kwa hiyo kilichofanyika nafikiri walichukua ile picha alafu wakaitwist kidogo, yani kama vile kupoteza taswira kwa mbali.
Lakini kwenye picha haikubeba picha ya Engineer Hersi, ila hata kwenye muonekano wa picha na mavazi ndo unaona mavazi na pose, kuna picha Engineer Hersi yuko vile, lakini taswira ya kibonzo kwenye uso sasa haikuwa imebeba, imereflect moja kwa moja sura ya Engineer Hersi Said.
Okay.
Lakini Young Africans wao kwenye kibonzo chao, yani kibonzo kimeakisi sura moja kwa moja ya Mo Dewji.
Okay.
Umeelewa hapo eh? Ni kama wale wachoraji wa katuni. Kuna wakati ukimchora mtu fulani vibaya, huyo mtu pia anaweza labda kuclaim na vitu kama hivyo.